Feisal Salum ndo huyu ambaye ameshuka. Faisal, salamu alaykum. Kwema mwenye wangu. Umependeza sana.
Bwana Faisal.
Mwili wangu Faisal huyu ambaye
Sana ni kwamba hearing haijaendelea.
Tukae vizuri ili watu wapate picha.
ndio.
Ni kwamba kuna mapingamizi ambayo upande wa klabu ya Yanga tujaweka, kwa hiyo mpaka yasikilizwe ndio tutaendelea na kusikiliza shauri.
Shusheni mic basi hizi. Kuna asilimia kubwa ya Young Africans kushinda hii kesi kwa sababu Faisal ameomba kuvunja mkataba.
Asilimia mimi siwezi nikajua, lakini ninachoambia ni kwamba kesi haiwezi kusikilizwa mpaka mapingamizi yaliyowekwa na Yanga yasikilizwe. Kwa hiyo tumepangiwa tarehe nyingine ya kusikiliza mapingamizi.
Mapingamizi hayo ni yapi?
Hatuwezi kuyatoa, nitapiga siri, inawezekana unanitafutia shida tu dada.
Lakini Faisal yuko sawa kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans kama alivyosema mwenyewe.
Lakini mliona tangazo la Yanga kwamba hivi vitu vyote ambavyo anaviomba hapa tayari Yanga ishavitoa kwenye tangazo. Akitaka kuvunja hata leo aje klabuni, akitaka kuondoka aje, hadi leo anakaribishwa. Nadhani tangazo letu lilikuwa very clear.
Lakini alileta barua hapa TFF tarehe 6 ya mwezi wa 3 kuomba kuvunja mkataba. Nyinyi mmepokeaje barua yake?
Na sisi tujaipokea, ndio maana tuko hapa, lakini kwa vitu anavyoviomba hapa tayari sisi tushavitoa kwenye press statement yetu. Ni kwamba anayemhitaji Faisal aje klabuni. Akitaka kuondoka Faisal aje klabuni, utaratibu anaujua apate, basi tupeane mkono wa kwaheri. Otherwise sina la kusema zaidi ya hilo, nawashukuru sana. Asanteni sana.
Kwa mwelekeo unaona likitokea hilo ambalo nyinyi mmeliandika kwenye vile ambavyo mlikuwa mnavihitaji, yani kwenye mwelekeo wa kesi namna ambavyo ulivyo.
Sijaelewa sababu. Hamna mwelekeo, kesi haijasikilizwa, imepangwa kusikiliza siku nyingine. Sawa.
Wameleta preliminary objection, lazima tulete arguments, skeleton arguments tarehe 28, alafu tarehe 25 tulete arguments nyingine, then tarehe 4 mwezi wa 5 ndio tutasikilizwa.
Kisha maiki.
Kwa hivyo tunasubiri mpaka tarehe 4 mwezi wa 5 inshallah.
Kuhusiana na majibu ya barua yenu sasa ambayo mlioleta.
Hakuna majibu, hakuna chochote kilichoendelea.
Mwangaza wa jambo hili je, una nini?
Hakuna chochote kimeendelea leo.
Kwa swala hili la
Kwa kesi